Nyingine inayotuhimiza sisi sote Waislamu kuwa juu ya tabia nzuri. Miongoni mwa tabia nzuri ambayo inatakiwa kwa mmoja mmoja kwa Muislamu, akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, fa ammal yatima fala taqhar, ama yatima usimsukume. Miongoni mwa tabia nzuri ni kuwa na huruma na yatima, pamoja na madhila anayoyapata katika maisha yake. Miongoni utaonekana una tabia nzuri pale yatima atakapokutaka msaada nawe ukamsaidia. Miongoni mwa tabia nzuri, Mungu akatoa taarifa na idea na amri tuifanye, wa amma yatima fala takahar. Lakini miongoni mwa hizo hizo tabia nzuri, wa amma saila fala tanhar, ama muombaji pia usimkemee, amekufuata kuja kukutaka shida yake na kukueleza. Akikutaka yule shida usimkemelee, kwa sababu ana shida na wewe una uwezo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ittaqillaha haithu ma kunta, muogope Mwenyezi Mungu popote uwapo. Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, fuatiza ovu kwa jema, hakika jema litafuta ovu. Miongoni mwa tabia nzuri inayotakiwa yaliyotoa amri Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa khaliqin nasa, na uishi na watu na ukae na watu, bikhuluqin hasan, kwa tabia iliyokuwa nzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi nyingine, inna khiyarakum, hakika mbora wenu zaidi katika nyinyi, ahasunukum akhlaqa, ni mzuri wenu zaidi wa tabia. Mbora wenu, mtu bora katika kundi, mtu bora katika mtu mmoja mmoja, mbora katika makundi na jamii ni yule mwenye tabia nzuri zaidi. Wote tuna tabia nzuri, lakini yule mwenye tabia nzuri zaidi ndio mzuri wetu katika, au ndio mwema zaidi katika sisi. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kuambia sahabi zake na kuambia sisi wafuasi wake, innama bu'ithu liutammima makarimal akhlaq, hakika si vinginevyo nimetumilizwa kuja kutimiliza tabia iliyokuwa nzuri. Kwa hiyo tabia hizo wameanza kuijenga mitume wengine sallallahu alaihi salatu wassalamu walivyotangulia. Mtume asema mimi nimetumwa kuja kukamilisha tabia iliyokuwa nzuri. Kila mmoja katika nafsi yake anajijua tabia nzuri ninayo au sinayo, lakini kila mmoja sifa zake hana. Sisi wengine tunaomtizama, sisi ndo tuna sifa zako wewe na nyinyi ndiyo mna sifa zangu. Ila tabia kila mmoja katika nafsi yake anajijua. Tabia yangu ni ya kuigiza, tabia yangu ni automatiki, tabia yangu ni ya kimaumbile, tabia yangu ni ya kadha na kadha. Kila mmoja kwenye swala la tabia, kila mmoja anajijua. Lakini kuhusu sifa, sifa zako huwezi kujua. Kila mmoja huwa anajidhani kwenye nafsi yake, ana khiyarukum, mimi ndio mbora wenu, mimi ndio kadhaa wenu. Lakini vingine na hapo tunavyokujua sisi ni tofauti unavyojijua wewe. Ndo akasema msemaji mmoja akasema, wa idha ruzikta khaliqatan mahmuda, pindi utakaporuzukiwa tabia nzuri, fakad istafaka mukasimul azraq, hakika amekuchuja wewe mgawaji wa riski. Ukijiona umeruzukiwa tabia iliyo nzuri, uhakikishe sio amekuchagua, amekuchuja wewe mgawaji wa riski. Mgawaji wa riski sio mwingine ni Allah. Amekuruzuku tabia nzuri, manake amechekecha katika nafsi za zetu zote, akakuta Mungu akiweka ujumbe wake wapi viumbe wake watanufaika. Ukijiona una tabia nzuri, fakad istafaka mukasimul arzaq, hakika amekuchagua wewe mgawaji wa riski. Msemaji huyo akaendelea kusema, wala ahmilu lhikta alqadima alaihim, wala mimi sibebi vifundo vya zamani kwao. Mimi nimekuja nikakuta kwenye jamii fulani, kwenye kundi fulani, kuna nyugomvi fulani, kuna chuki fulani. Asema wala ahmilu lhikda, mimi siwezi kubeba kifundo cha zamani kwao. Walaisa raisa alqaumi man yahmilu alhiqda, na wala hawi ni kiongozi wa watu yule mwenye kubeba vifundo. Asikia fulani na fulani walikuwa hawasemi, Na yeye akautufishia pale pale, kutokujua ukweli uliokuwa uko wapi na ukweli na uongo uko sehemu gani. Ndio hata wana science wale watafiti wa ilmu za kisaikolojia au ilmu za hizi za kidunia tuseme, wanasema katika ubaya wa chuki unayoitengeneza wewe mtu, ikitokea wewe una chuki na mtu mwingine, chuki ile usiizungumze chini ya mtoto kuanzia miaka 0 mpaka miaka 5, kwa sababu kile utakachokizungumza kinaenda kwa yule mtoto, kinaenda kukaa kwenye akili moja kwa moja. Wakati akiendelea kukua, atautafuta ukweli. Nilisikia fulani na fulani hawasemi kwa sababu fulani ni mgomvi, masala haya ni kweli. Siku akiruzukiwa akaipata ukweli uko wapi, na wewe mzungumzaji ulisema uongo kwa sababu ya kuitakasa nafsi yako na kuitakasa tabia yako, au na kujifanya kwamba wewe ndio mwema kuliko fulani, ile chuki itakurudia. Ndo akasema msemaji mwingine huyo huyo akasema, la tanha an khuluqi wa tati ya mithla, usikataze tabia fulani na wewe mkatazaji unaendelea kuifanya. Arun alaika idha fa'alta adhimun, ni aibu juu yako pindi utakapofanya hicho unachokikosea, hicho unachokikataza ukakifanya, tena aibu ile adhimun ni kubwa zaidi. Akasema fi saati la akhlaq kunuzu larzaq. Shida ndo iko hapa. Wengi katika maisha tunalia ugumu wa maisha tuliyokuwa nayo. Msemaji akasema fi saati al-akhlaq, ukunjufu wa tabia, tabia nzuri, ucheshi wewe na watu, uhurumiaji, huruma yako juu ya viumbe vya Allah, katika ukunjufu wa tabia zako, kunuzul arzaq, ndio hazina za riziki. Kuna mtu mwingine amefunga milango, yeye anahitaji kukosoa, hahitaji kukosolewa, au yeye kazi yake ni kutizama fulani kakosea wapi, nikamwambie, bila yeye kumuogopa Allah na kuiogopa nafsi yake isije ikateleza ikaenda motoni, akaangalia mimi nakosea wapi, au watu wakafungulia. Kuna mtu fulani ni kiongozi lakini kafungua milango, ukimtizama huyu ana uwezekano wa kumwambia kile ambacho anakikosea. Vingine na hapo kuna baadhi ya viongozi wamefunga milango kwamba kazi yao wao ni kukosoa, kukosolewa haiwezekani. Au kama ni mwalimu amefunga milango kwamba kazi yao yeye ni kuwaelekeza wale watu wengine, yeye hataki kuelekezwa. Katika ukunjufu wa tabia ndio hazina za riziki. Tarbiyatul khuluqiyya, malezi ya kitabia, kwa sababu tuko ndani ya mwaka mpya wa Kiislamu. Kuzijadidi tabia ni bora kuliko kujadidi kitu kingine. Tarbiyatul khuluqiyya, maumbile, malezi ya kitabia, ahamu lil insan, ni muhimu zaidi kwa watu, min khubzihi wa thawbe, kuliko nguo zake na chakula chake. Yani vile kumpamba mtoto ukamvalisha kadhaa, ukampa chakula kadhaa, yale mawili sio bora sana. Bora awe anatembea amepauka, lakini chakula anachokula kwa ukunjufu wa riziki aliyokukunjulia Mwenyezi Mungu cha kati na kati, hata kama ni cha kidhalili, lakini si anapata, ni bora zaidi apate hayo mavazi yaliyochakaa, akapata na tabia ya kawaida, akapata na chakula cha kawaida, lakini akawa ana tabia nzuri. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ma nahala walidun walada, hakumpa mzazi mtoto wake afudhala, kilichokuwa bora zaidi, min adabin hasan, kuliko tabia iliyokuwa nzuri. Wache watu wakucheke kwa sababu mwanao hajapendeza, familia yako haiko katika mandhari mazuri, waumini wako, raia wako, kiongozi hawako katika mavazi mazuri ya kupendeza, lakini wakija katika msimamo wa tabia wanakutana nacho, wanakutana ni kitu cha sawasawa. Tarbiyatul khuluqia ahamu lil insan, kuwalea watu tabia za kimaumbile, kuwafundisha watu kuzibeba nyoyo zao ni bora zaidi kwa mwanadamu kuliko kuwapa chakula na kuwapa mavazi. Kwa sababu anasema msemaji husnul khuluqi, tabia iliyokuwa nzuri, ahadu marakibin najati, Ni moja ya vipando vya kuokoka. Yoyote atakayetaka kwenda peponi lazima awe na tabia nzuri. Yoyote anayetaka upate ucha Mungu, yoyote anayetaka apate radhi za Mola, yoyote anayetaka kupendwa na viumbe, yoyote anayetaka kupata radhi za wazazi, lazima mambo mawili yakusanyike kwake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khaslatani la yajtamiani fi mu'minin su'ul khuluqi albukhlu wa su'ul khuluqi. Mambo mazuri hayawezi, mambo mawili hayawezi yakakusanyika kwa muumini. Ili uwe muumini, uwe mcha Mungu, lazima mambo mawili tukikutizama katika tabia, tukikutizama katika sifa zako, mambo hayo mawili tusiyakute. Nini la kwanza? Albukhlu. Swala la kwanza ni ubakhili, ni tabia mbaya, haiwezi kukufikisha ukawa mcha Mungu. Swala la pili, wa husnul khuluqi, na tabia nzuri. Ndio anasema msemaji katika maneno yake ya mwisho kwamba husnul khuluqi ahadu marakibin najati, tabia nzuri ni moja ya vipando vya uokovu. Utaona hata ukiwa na wenzako, huyu msimuonee bwana, tabia yake nzuri. Ikitokea hata mambo ya kukwaruzana, huyu bwana atakuwa ameteleza kibinadamu, kwa sababu hakika yake ni tabia nzuri. Mwenyezi Mungu aturuzuku tabia nzuri, atufanye sisi Waislamu wote tuwe na tabia nzuri na tuwe katika standard aliyoiweka, mpaka akamsifia mtume wake sallallahu alaihi wasallam akamwambia wa innaka la ala khuluqin adhim. Mwenyezi Mungu atutalie na sisi tuwe katika juu ya tabia nzuri, lakini tuhakikishe kwenye nyoyo zetu pasipatikane ubakhili, lakini kingine pasipatikane tabia mbaya. Miongoni mwa tabia zilizokuwa mbaya, suu dhannin, dhana mbaya kwa wenzako, kwamba fulani bwana anahisi fulani kadha. Mwenyezi Mungu aturuzuke na atuongoze njia iliyonyoka. Wallahu tabaraka wa taala yaqulu wa biqawli yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa innaka la'ala khulqin adhim. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil azim.